Well, bado tupo kwenye ishu ya Harmonize pamoja na Kajala. Maswali ni mengi sana, kila mmoja alikuwa anataka kufahamu what next baada ya kuachana. Kwa sababu sawa mmeachana, lakini mahusiano yenu yalikuwa yani mli expose sana kwenye mitandao ya kijamii, kila hatua, kila jambo mlikuwa mnatushirikisha. Je, vipi kuhusiana na zile zawadi ama vitu kadha wa kadha ambavyo mlikuwa mnavifanya pamoja ili kuaminisha watu ama kuonyesha dhahiri kwamba mnapendana? Kama kwa mfano ile gari ambayo Harmonize alimzawadia Kajala siku ile alimfanyia surprise pale Kajala alivyokuwa gym, lakini hata kuhusiana na zile tattoo. Nimekuja na majibu ya maswali hayo ambapo Mwijaku amezungumza mawili matatu kuhusiana na ile gari, lakini kuhusiana na tattoo na maisha yao ya kuachana kwa ujumla. Lakini pia kuna watu ambao wamejitokeza katika kumshauri Kajala kwamba katika hatua iliyofikia basi anachopaswa kukifanya ni kitu gani, na hao watu ni Diva na Juma Lokole. Utapata kufahamu hao watu ni miongoni mwa watu ambao walitajwa walihusishwa katika usambazaji wa zile picha na mambo mengine kama hayo. Sasa ndo hao hao waliotumia muda wao katika kumshauri Kajala na sio kumkandamiza tena ama kuzungumza mengi kuhusiana na yeye. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Lakini right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata update zetu mbali mbali pindi tu tutakapoziachilia mahali hapa. Lakini zaidi ni usisahau kubofya hiyo alama ya kengele. Sasa habari hizi ndio miongoni mwa habari ambazo zina trend. Of course nimekusogezea habari nikakwambia kwamba wawili hao ambapo ni Paula pamoja na mama yake Kajala walifikishwa Central, lakini waliachiliwa kwa dhamana siku ile ya jana. Waliachiliwa usiku na mambo mengine kama hayo. Hizo nazo pia ni miongoni mwa story zinazo trend, lakini hili jambo siku za hivi karibuni Mwijaku alipata kuzungumzia kwa habari ya ile gari. Inasemekana kwamba timbwili timbwili ama ugomvi baina yao ulianza usiku kama wa saa 8 hivi nyumbani kwa Kajala, ambapo Kajala alimpitia Harmonize somewhere, then wakaenda nyumbani kwa Kajala, kama ilivyokuwa inasemekana kwamba Harmonize mara nyingi sana alikuwa akiishi kwa Kajala. Sasa usiku ule alimpitia mwenzake wakaenda nyumbani. Sasa sijui ilikuwaje, zile issue zikavuja, Kajala akawa na hasira sana na hatimaye sasa kufanya nini? Kumfukuza Harmonize. Tunaambiwa Harmonize alitimuliwa kwa Kajala na akaenda zake kule Konde Gang. Na usiku ule alikuwa hajaenda na gari pale kwa sababu Kajala ndo alimpitia. Sasa kutokana na kwamba pale alikuwa anamwambia sasa Kajala kwamba basi niitie nini Uber niondoke kwa sababu mimi kwenye simu yangu sina application ya Uber. Kajala akamwambia chukua funguo hii hapo, ondoka na gari yako ya Crown. Hiyo Crown ndio ile gari ambayo alimzawadia ama Harmonize alimzawadia Kajala siku ile. Unaona? Sasa Harmonize akawa anasema nawezaje kuondoka na hii gari ambayo mimi nilinunua kwa mapenzi yangu kabisa kwako wewe, inakuwaje naondoka hata kama tumekorofishana si jambo zuri. Lakini Kajala Mwijaku anasema kwamba aling'ang'ana akamwachia kwamba aondoke nayo na mambo mengine kama hayo. Sasa ile gari kwa mujibu wa Mwijaku, na ni mtu wa karibu sana na Harmonize, unaona ni kwamba ile gari imepakiwa ama ameipaki pale Konde Gang pale mjengoni kwao, na ni kwamba makubaliano ni kwamba ile gari kwa sababu tayari ilishaandikwa kwa jina la Kajala, kwa hawawezi kuifanyia kitu chochote kile mpaka pale Kajala mwenyewe atakapoamua kwenda kuichukua ile gari yake mwenyewe, kwa sababu ile gari alinunua mwenyewe Harmonize. Sema tu ndio hivyo, siku ile aling'ang'ana na tayari alishatimuliwa pale, alikuwa hana namna, ikabidi tu achukue funguo aondoke na ile gari. Lakini Harmonize anakwambia hana matumizi nayo yoyote yale, na hata Mwijaku anasema amemshauri Harmonize kwamba ile gari wasiitumie, waiache tu mpaka pale mwenyewe atakapokuja kuichukua. Lakini kwa habari nyingine amezungumza kwa habari ya tattoo, lakini ni kwamba Mwijaku anazungumza, kabla ya kuzungumza swala la tattoo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwijaku anasema kwamba yale masuala ya SMS na mambo mengine kama hayo kumapproach Paula, ni kwamba Harmonize alikuwa kwenye hangover, yani alikuwa amelewa, ina maana akili ilikuwa sio yake. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba mtu ukipombeka ni kwamba kuna yale mambo ambayo unaweza ukayafanya wewe mwenyewe, ukija kusikia kwamba ulifanya kitu hiko unaweza ukakana, inakuwa ni akili ya nini? Akili ya pombe. Kwa hiyo alikunywa, akili zikananilia kidogo, kwa akajikuta anachati na Paula, anajimaliza bila yeye mwenyewe kujua anafanya kitu gani. Ndio hivyo, lakini hakuwa na lengo la kufanya chochote kibaya kwa yule mtoto. Ndivyo ambavyo Mwijaku anatuambia.
Kwa swala ambalo lilikuwepo baada ya hayo yote kutokea, baada ya zile text kuvuja, watu wengi sana walikuwa wanazungumza kwa habari ya kwamba kwa namna ambavyo inavyoonekana Paula na Harmonize walianza muda mrefu, sio hapa tu. Unaona, Mwijaku aliendelea kukazia kwamba ni nani mwenye uthibitisho huo kwamba walikuwa hivyo, unaona, kwa maana kwamba yeye anachokiamini ni kwamba kwa kitu ambacho ameambiwa na Harmonize, yeye hakukusudia kufanya kitu kile, alikuwa kwenye hangover akajikuta na chati na mtoto kwa vitu vile, ama anaongea na mtoto kwa vitu vile. Hatujajua sasa ukweli uko wapi, lakini hayo ni maneno ya Mwijaku. Kwa habari ya tattoo, Mwijaku anakuambia Harmonize wamekubaliana kwamba ile tattoo wasifute, yani ibaki pale pale kwa sababu alichora kwa mapenzi yake na itabaki kuendelea kumbukizi yake, hata kama ikafikia end of the day akaingia kwenye mahusiano mengine, ile tattoo anasema eti ataiacha. Jamani, Harmonize sasa kwa Kajala hatujajua atafikia hatua gani, lakini Harmonize amethibitisha kwamba ile, kwa mujibu wa Mwijaku, sasa kwa maneno ya Mwijaku anasema kwamba ile tattoo ataiacha, yani ile itakuwa ni kama jumba la makumbusho, yani ni kwamba itakuwa ni kumbukizi kwake ama historia kwake kwamba hatoivuta kwa sababu wameachana kipindi ambacho bado wanapendana, unaona. Kwa hiyo hatoifuta wala nini, ataiacha. Sijui kama kutakuwa na ukweli kuhusiana na hili huko mbeleni, tutazidi kuona, lakini Mwijaku kwa namna moja ama nyingine ameshauri kama basi hatuweza kurudiana na Kajala, basi amemshauri arudi kwa yule mke wake Sara, kwa sababu bado taraka ilikuwa hayajapewa, yani hawajapeana taraka. Kwa hiyo ana uwezo kwenda kuomba msamaha pale, kama Sara moyo wake ukiwa umeridhia kurudi kwa mara nyingine, basi wakisemeana wanaweza ikawa hivyo, au labda anatamani pia waweze kurudiana, unaona, Kajala pamoja na Harmonize, kwa sababu ilitokea bahati mbaya, na kama binadamu kuna kuteleza kwenye mahusiano, kuna watu ambao wapo wakamilifu kwenye maisha ya mahusiano, iwe ya ndoa iwe maisha ya kawaida, kuna ups and down nyingi sana zinatokea, lakini mkikaa mkikubaliana mkayamaliza, basi maisha mengine yanaendelea. Mwijaku anakuambia kwamba hakuna mtu ambaye hana historia ya maumivu katika mahusiano au hata kwenye ndoa. Kuna mambo ambayo yanatokea, yani hakuna kitu ambacho, yani akitokea, hakuna kitu ambacho kigeni. Kwa namna moja ama nyingine, kuna watu ambao wameumizwa kwenye ndoa zao ama kwenye mahusiano zaidi ya alivyoumizwa Kajala, lakini wanakaa wana solve pamoja na wanaendelea na safari yao. Kwa hiyo end of the day ifike hatua kwamba wanaweza wakarudiana endapo Kajala akarudisha moyo wake, kwa sababu Harmonize inasemekana kwamba moyo wake yeye ni mweupe, leo kesho anatamani hata kurudi, na umethibitisha mwenyewe kwamba miongoni mwa vitu vyake anavyoviandika kuhusiana na Kajala inaonyesha kabisa kwamba bado yupo na mapenzi na Kajala, unaona, yani bado moyo wake uko kwa Kajala, lakini afanye nini sasa? Ndio ishatokea la kutokea. Wengi wanaamini kwamba ipo siku anaweza karudiana, kwa sababu yale mahusiano mwenyewe unaona kabisa yalitikisa, yani yalitikisa na ilikuwa imefikia kipindi mpaka watu wakawa wanaikubali sasa ile kapo the way alivyokuwa anaishi, lakini ndio hivyo, hakuna aliyetarajia kama haya yatakuja kutokea. Yamekuja kutokea hivyo na issue imekuwa kubwa zaidi, unaona, na mambo mengine kama hayo. Lakini haya anatueleza Mwijaku kuhusiana na tattoo pamoja na ile gari, so kwamba Kajala amenyang'anywa. Harmonize anasema hataweza kuitumia kwa matumizi yote kwa sababu alinunua kwa mapenzi yake kabisa kwenda kwa Kajala. Gari aliichukua usiku ule kwa sababu Kajala alikerekwa sana, alikuwa anaongea kwa hasira kwamba chukua funguo nenda na gari yako, siwezi nikakuitia Uber wakati gari yako unayo. Kwa akaondoka na ile gari, Harmonize ameipaki pale Konde Gang pale kwenye ofisi zao za lebo yao, production yao kwa ujumla, lakini anasema haitotumiwa kwa matumizi yoyote yale kwa sababu imeandikwa kwa jina la Kajala. Iweje sasa atumie mtu mwingine? Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Hayo ni maneno ya Mwijaku ndio niliyokusogezea. Mwijaku amefanya mazungumzo na Harmonize, lakini pia alituahidi kwamba ataongea na Kajala atakaporudi. Kajala amerudi, tumemwona amepata misukosuko tena, alikamatwa na polisi kwa ajili ya kwenda kujibu hayo mashtaka, lakini ameachiliwa. Kwa hiyo siku za hivi karibuni huenda Mwijaku anaweza akatuletea issue kwa upande wa Kajala, kwa sababu hajazungumza na Kajala, ila Kajala alimpromise kwamba tutaongea. Kongoje tusubiri. Kwako mtazamo wako ni upi? Tuta drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.